Ewana, kama kawa kama dawa, hapa ni Timamu TV na mchongo mzima ni updates kutoka kipande hiki hapa hiki. Pablo Mlatini aka Pablo ndo anasimamia mwanzo, kati na mwisho. Nataka nikwambie bwana, kama ulikuwa ufahamu mtazamaji, game ya Bongo Flava design kama inazidi kusogea siku baada ya siku. Kuthibitisha hilo, mtu mzima Ommy Dimpoz sasa hivi anafanya vizuri kinoma noma na ngoma yake inaitwa Yanji ambaye amemshirikisha mwanadada SAY SHAY kutoka kipande kile pale cha Nigeria. Story ni hapa mtazamaji, iko hivi kwamba uko nyuma kulikuwa na story kwamba mtu mzima Ommy Dimpoz alikuwa na mahusiano na mwanadada Wema Sepetu. Zilizuka story nyingi baada ya picha kuenea wakiwa wote kitandani na ilikuwa kama fumbo hivi. Ila juzi kati mtu mzima Ommy Dimpoz wakati anafanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha redio aliweza kufunguka na kuweka wazi. Alisema kwamba zile picha ambazo zilikuwa zinaonekana yeye yuko na madamu Wema Sepetu zilikuwa ni location na walikuwa wanashuti nyimbo ilikuwa inafahamika kwa jina la Wanjela. Ommy Dimpoz alisema kwamba hakuwahi kuwa kwenye mahusiano kabisa na Wema Sepetu, ile ilikuwa kama kiki hivi ya kusogeza ngoma ya Wanjela. Inawezekana ilikuwa trending na maswali mengi ulikuwa nayo mtazamaji, ila mtu mzima Ommy Dimpoz amesema kwamba hakuwahi kuwa na mahusiano, hakuwahi kabisa vile vile kuwa na mahusiano na star yoyote ya kibongo bongo. Mpaka leo hii kwenye mabano wa Tanzania hawajafahamu Ommy Dimpoz anatoka na nani. Nimekusanua hiyo hapo kwenye update mtazamaji. Usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter tunasomeka kama Timamu TV na kwa iko njema na kwa iko sawa sawia. Nenda YouTube kwenye channel yetu ya Kibabe, ka subscribe pale then una turn notification kupata kile ambacho tunakupa kwa sababu yako.